Hata mmoja mwenye shida ya kiafya. Assessment zimekuwa zinaendelea kufanyika, monitoring per se imeshaanza na for now wako wanaendelea vizuri sana.
Ni hafla fupi ya makabidhiano ya faru weupe kutoka taifa la Afrika ya Kusini ambao wanaletwa katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kwa minajili ya shughuli za kiuhifadhi, utafiti pamoja na elimu. Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamvuta hapa waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Balozi Pindi Chana akiwa na bodi ya wakurugenzi mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, lakini na viongozi wengine waandamizi wa Wizara ya Maliasili na Utalii akiwemo mkurugenzi wa wanyamapori Dr. Alex Robola.
Mradi wa upandikizaji wa faru weupe nchini ni wa kwanza, na taarifa zinaonyesha kuwa ni miaka mingi tangu mabaki ya faru weupe kupatikana katika eneo la Ngorongoro. Kwa nchi yetu, serikali kupitia wataalamu wa uhifadhi ilifanya utafiti na kujiridhisha kuwa wanyama pori hawa wanaweza kwa kweli kustahimili katika mazingira yetu bila kuathiriwa na ustawi wa na bila kuathiri pia ustawi wa wanyamapori wengine. So on behalf of United Republic of Tanzania, once again we appreciate South Africa, we appreciate and beyond. Let's work together.
Sisi kama bodi tutaisimamia management ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika kuhakikisha kuwa hifadhi yetu inaendelea kuwa salama kwa kuimarisha ulinzi ili kadri siku zinavyozidi kuongezeka idadi ya faru weupe ndani ya hifadhi waendelee kuwa wengi.
Utafiti wa awali umethibitisha kuwa hali hii nzuri ya mazingira yanaifanya Ngorongoro kuwa mahali salama na yenye uwiano mzuri kwa spishi zote mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipaumbele chetu kikubwa ni kuhakikisha usalama wa faru hawa katika makazi yao mapya. Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vya usalama na wadau wa uhifadhi imeweka mikakati madhubuti ya kupambana na ujangili.
Ukiwatizama ni weusi, lakini wanasema ni faru weupe. Tabia zao zinatofautiana vipi na wale faru weusi?
Hawa faru weupe wenyewe ni kama ng'ombe tu, wanakula majani, na ni heavy feeder, wanaitwa ni grass cutter, wanakata majani na wanapenda kukaa maeneo ambayo ni open grassland.
Kwanza ni la kwanza kufanyika kuwaleta faru weupe kwa hapa Tanzania, na pili lina sapoti juhudi za serikali katika kukuza na kuhifadhi. Kwa hiyo sisi kama wadau wa utalii tunafurahi sana kuwa sehemu ya tukio hili muhimu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.